Tanzania wakiendelea na kikao mjini Dodoma, na mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, mbunge wa Mbozi Mashariki Godfrey Zambi aliomba mwongozo wa Spika.
Niwaombe wabunge wenzangu mniunge mkono, serikali na Mheshimiwa Spika, kwa kutumia busara yako tuahirishe shughuli nyingine. Serikali itoe tamko au bunge lako Mheshimiwa Spika lijadili hali hii ili Watanzania waelewe.
Kamati yenu ya bunge bado iko kwenye shughuli hii hata hivi leo. Sasa nyie hamuoni kabisa, nasema kila siku waheshimiwa wabunge tuwe watulivu, hasa katika mambo makubwa kama hili. Hili ni swala kubwa sana sana sana. Sasa tukisema hapa kila mtu aanze kusema, kweli hatutaki kujibu hili swali. Sasa mimi kwa kutumia busara ya kiti hili siruhusu mpaka kamati yangu irudi.
Ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge wakazungumzia swala zima la mgomo wa madaktari na madhara yake kwa Watanzania.
Wanapogoma watu lazima wawe na jambo, wasikilizwe na mambo yaishe.
Kwa uhalisia ama ile nature ya majukumu yao hawapaswi kuchukua hatua ambazo wanazichukua sasa.
Wale wagonjwa ambao wako Muhimbili ni watu ambao hawawezi wakatibiwa kwenye hospitali kubwa ambazo zinahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo mgomo wa madaktari kimsingi ni maafa kwa familia za kimaskini.
Nora Uledi, TBC.